Naishi naisha, hata sura inakosa nuru, napukutika, mnyonge muga mikunguru, namridhisha na wa mwisho kwenye msururu, penzi la kujificha mbele za watu halipo huru, siri nikashiba, mwanga ndani nje giza.
Ngoja kwanza, ukweli unaweza ukachana mwanamke ukaacha kula kushiba.
Ni kitu kisichowezekana.
Moment gani ambayo unaikumbuka katika mahusiano yako ambayo umeshaipitia kwenye hii nyimbo?
Zaidi ya kuachwa. Yaani ni kuachwa tu.
Ilikuwaje yani hiyo moment ya kuacha?
Hela.
Kisa kilikuwa nini mpaka ukaacha?
Pesa bro.
Pesa ndio.
Yaani mapenzi sio pesa lakini ikikosekana. Ah bro.
Kuna ule usemo unasema kwamba mapenzi, jamani, mapenzi sio pesa, ila inategemea tu na mwanamke ambaye uko naye katika mahusiano. Hauna ukweli useme?
Una ukweli kwa sababu kama kina Bill Gates wana hela lakini waliachwa. Mimi nani?
Kwa hiyo mapenzi sio pesa.
Mapenzi sio pesa. Lakini sometimes zikikosekana pesa, bro, hamna mapenzi.
Ilikuwaje sasa mpaka akakuacha? Fedha, ulikosaje fedha mpaka mwanamke wako kaamua kukuacha?
Yule alikuwa binti ambaye nilikuwa na date naye sana kwenye simu. Bila shaka. Ya, ikafika wakati hakuna chochote, yani tumekutana naye leo, amekaa siku mbili kaondoka.
Kwa hiyo hamkuwahi kukutana yani.
Alikuwa anakaa shule. Ikafika wakati bro, nikawa napigiwa simu za keki sijui nini.
Birthday nyingi kwa mwaka, birthday 3.
Bro, unatoa tu.
Alijua udhaifu wako uko wapi?
Udhaifu wangu uko wapi alijua. Mpaka nakumbuka mahafali nilinunua keki. Katoa hela ya keki. Tusiongelee sana.
Turudi kwa King Music, maana umezungumza sasa hivi uko katika mipango ya kwenda King Music kuzungumza nao kama inawezekana kukusaini au la. Turudi kwa King Music, labda mipango yako ikoje ya kwenda pale
Bado sijaenda lakini nataka nipambane niende. Pia niende ofisini kwao nifike nikawasikilize pia na wenyewe wanaweza wakaniambia nini au maana unajua kuna watu wengine wanaweza wakakutia tu moyo ile kwamba fanya hivi fanya hivi mdogo wangu. Nishakutana na Mrisho Mpoto, nishakutana na Barnaba, wakaniambia, Barnaba aliniambia kwamba wewe mimi tayari na wasanii wangu wanne, kwa hiyo siwezi kumsaini msanii mwingine. Mrisho Mpoto akaniambia mimi na hii nani ya nyumba na choo siwezi kuchukua msanii kwa sasa hivi mpaka nimalize hii issue. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo walinitia tu moyo kwamba wewe endelea kupambana hivyo hivyo basi. Kwa hiyo na wao huenda wakawa na mchango kwangu. Unajua bora mtu akakupa mawazo kuliko akakupa milioni 100 ikaisha bila kufanya chochote. Yeah. Kwa hiyo tunaenda kujaribu bahati kama tutapata au tutakosa.
King Music?
Yeah.
Tunamface nani sasa pale? Manager director wa King Music au tunamforce Alikiba?
Pale kwanza kikubwa ni kufika ofisini kwanza. Alafu tutajua inakuwaje.
Utakutana na nani? Na ulisema ulienda ushae kwenda WCB.
Yeah, tutakutana na nani.
WCB ulivyoenda ulikutana na nani? Uongozi gani ambao ulikutana nao?
Yule jamaa simkumbuki. Chizi mmoja hivi amesukasuka hivi nywele hivi. Namuongelesha blaza, anatembea tu. Anatembea yani anaenda getini, ametoka dukani sijui anaenda kununua maji, nakumbuka ameshika kopo la maji. Anaenda.
Mtangazaji ni nani?
Sijajuaga yule jamaa. Namuita, nataka nimuulizie pale jinsi palivyo yani. Inakuwaje yani hivyo, anipe mwongozo. Bro mpaka anaenda kuingia getini namfuata nyuma. Oya blaza blaza. Kazama ndani kafunga geti. Da, kata tamaa.
Kuna njia nyepesi kama vile kutuma email, sijui kutuma maombi kwenye email. Vipi, ulishawahi labda kufanikiwa kufanya issue, kufanya research ukawatumia maombi kwa njia ya email? Sio lazima paka uende ofisini kwao.
Hiyo issue ndo nansanua.
Yes.
Ya hiyo ndo nansanua. Kwa sijui.
Kwa hiyo bado hujaijua hii. Na vipi labda sasa hivi tumeona unafanya vizuri, nataka nijue upande wako sasa kiujumla kwenye mziki wako sasa. Maana tumezungumzia masuala ya lebo ambazo labda ulikuwa unatamani una wish uende kwenye kufanya kazi. Vipi kuhusiana na mziki wako ambao unafanya sasa hivi? Takriban ngoma ngapi ambazo ni za kwako binafsi umesha kuzirekodi, sio za msanii yoyote?
Mimi nishafanya ngoma kama 5. Yaani zile si ambazo nishafanyaga hadi show. Kipindi hicho naanza. Nimefika hapa natunza. Yeah.
Ngoma 5, 4, 5 mpaka sasa hivi.
Kama 4 5 hivi. Yeah. Kama hicho, yeah.
Na vipi tangia uanze kufanya mziki, labda kuna management yoyote tofauti na hizi lebo ambazo tumezizungumzia? Mtu binafsi tu akajitokeza akasema bwana Miki, mimi nataka niku manage kwenye hii kazi yako ya mziki.
Unajua kuna mameneja wanakuja wale wanakuahidi afu hamna utekelezaji. Yeah, washakuja wengi sana. Wewe mwanangu mimi nataka nifanye hivi. Nataka kufanya hivi. Anakutumia hadi yani wewe mwanangu chukua nani vocha ya bando hiyo. Usifanye hivi. Haina noma, nachukua naunga. Kesho tena hivyo, lakini anakuja na Sijui ni uchawi, sijui ni uganga, mimi sijui. Lakini ndio inakuwaga hivyo yani. Wanayeyuka yani. Kwa hiyo mimi nipo napambana mwenyewe yani, unavyoniona hivi hivi nimekuja mwenyewe, nimekuja mwenyewe hivyo.
Umekuja mwenyewe, umekuja mwenyewe. Gerson Msigwa. Msigwa paka Msigwa tena Msigwa paka mwenyewe nimejishtukia. Gerson Msigwa. Nikisema hivi nadhani kuna kitu ambacho nakikumbuka. Huyu baba anaweza kumzungumzia, ni baba ambaye anaheshima sana hapa nchini. Ni watu wengi sana wanamfahamu. Pia tunajua kwamba huyu ni msemaji wetu kwenye upande wa serikali. Of course, amezungumza kitu kwenye mtandao wa kijamii, alikuposti na alizungumza mambo mengi sana kwenye comment yake. Labda tangia hapo yeye alivyozungumza ana mchango gani? Au alishai kukuita bwana akasema, ndugu yangu sasa hivi una hustle kwenye muziki wako. Mimi nikiwa kama msemaji wa serikali nataka nikusaidie kitu fulani.
Sijapata bahati ya kuzungumza naye chochote, lakini kanipush upande mwingine naweza nikazungumzia kwa sababu wameweza kuniona media kubwa pia. Shaenda TBC, shaenda Clouds, EFM nishafika. Japo EFM sijafanya interview yoyote, nilifanya tu kwa ajili ya Mario hii nani yake, show yake. Lakini kanifanya mpaka nimeonekana kwa watu wengi. Sometimes hata nikipanda gari mtu ananiangalia mara mbili mbili, anifananisha huyu mwamba mbona kama nishamuonaga huyu. Wapi ilikuwa? Uvumilivu unamshinda, naingia Insta. Yaani ukuta watu wanachukua simu anaingia Insta fan. Ni mimi bwana.
Hamko wawili.
Hatuko wawili, yani Miss Boy ni mmoja tu. Miss Boy ni mmoja, ni mimi. Yeah.
Kwa hiyo yeye ali appreciate tu kwenye mtandao wa kijamii na kukutafuta labda kwenye simu mkazungumza.
Hapana, sikubahatika kupata simu yake, ila nilimfuata DM nikamtumia message. Alinijibu kama message mbili hivi.
Yes, na ilikuwa chat yenu ilikuwa inasemaje?
Yeah. Kwanza pale alipoposti nilitoa shukrani zangu bila shaka. Nilipomfuata DM pia nikampa shukrani kwa yani yeye binafsi. Yeah, akanijibu akaniambia mdogo wangu, koma haina shida, pambana, unaweza. Nikamwambia okay sawa. Kuna siku nimeposti pia akaja akacomment akasema, aliandikaje? Go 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 young man. Yeah, kaambia okay sawa, haina noma, tutafika tu. Nakumbuka mara ya mwisho nimechati naye sijui ilikuwa lini, nimemtumia message akanijibu message moja tu. Alisema sasa hivi sipo Dar es Salaam, nikirudi nitakwambia. Basi mpaka leo.
Siku ngapi zimepita sasa?
Pana kama wiki hivi. Yeah.
Tutegemee lolote kama Mheshimiwa Gerson akirudi Dar, kuna vitu vingine vitaendelea vya tofauti kwa Miss Boy.
Siwezi jua, siwezi kuzungumzia kwa sababu hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia na mawazo ya yeye pia kwamba kunisaidia au. Ndio maana yeye aliandika pale alisema hivi, jamani viongozi wa muziki, kazi kwenu. Huyu dogo aende au apotee. Ya, aliandika hivyo, nakumbuka comment yake. Kwa hiyo sasa siwezi jua mimi kama yeye atanisaidia au atatokea mtu binafsi mwingine akanisaidia au kuna rebo ambayo itanipenda itanihitaji. Hivyo mimi sina hiana popote pale nitakapoangukia.
Posti yake Yake tangia kuposti, kuna utofauti wowote ambao labda umeshatokea katika kazi yako ya muziki? Labda tangia kuposti labda kuna kitu chochote cha tofauti labda kimeshakuja, kuna kitu labda amekuongezea na maanisha kwenye muziki wako?
Ya, kuna maproducer wengi kwanza wamenitafuta. Pia alinitagi, akaunti yangu imekuwa. Yaani hizo ndo furaha zangu mimi ambazo zipo. Yaani hapo ndo furaha yangu ilipo. Na pia akanifungulia milango, ndio kama nilivyokuambia kwamba Clouds wakaniona, nikaenda. TBC wakaniona, nikaenda. Ni yeye. Yeah, japokuwa kuna watu wengi waliniposti, wengi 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 wengi. Wengi wakubwa pia.
Unawaambia nini sasa viongozi wa serikali? Tumeona wa kwanza huyu amejitokeza kusupport vipaji va vijana wenzake, naweza kusema. Tulimuona alikuwa anafanya hivyo zamani, alikuwa Kikwete katika upande wa serikali. Kikwete tulimuona alikuwa anasupport sana vipaji vya wanamuziki wengi sana vijana. Na huyu tumeona kafanya kwa wewe. Labda una kipi cha kuzungumza na serikali sasa kwa ujumla? Maana nyuma Babu Tale alikuwa analalamika, alisema yeye ni meneja wa kwanza hapa nchini kwa meneja wasanii, lakini serikali haijawahi kumpa appreciate au award ya kumheshimu kama meneja wa kwanza Tanzania. Huyu naye kajitokeza kwako, kaona kipaji chako kakitoa mbele za watu na kazungumza mbele ya watu. Labda una kipi cha kuzungumza na serikali kuhusiana na hawa vijana ambao wana vipaji vya kuimba lakini serikali wao hawavitazami kwa hawa vijana?
Kikubwa nachoweza kuzungumza kwamba kama serikali, kama uongozi utusapoti, kwa sababu sisi tunakuaga, sisi kama ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima tutoe nyimbo Ili ujumbe usambae. Kuna vijana wauni, kuna wanawake wa malaya bila shaka. Sasa sisi tukitoa nyimbo unakuta mtu akisikiliza ile nyimbo labda kuna kitu anachukua anajifunza kwamba kumbe nikifanya umalaya nakuwa hivi, au kumbe nikivuta bangi nakuwa hivi, hivi kumbe nikiiba inakuwa hivi. Kutoka kwa nani? Kwa msanii. Kwa maana kama kioo cha jamii, basi inabidi tusafishe uchafu na tulete usafi. Ya, kwa hiyo na imani serikali inasupport vipaji, japo ni viongozi wachache, sio wote. Ya, kuna mtu tu.
Babu Tale tumeona akazungumza juzi, ailalamikia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema kwamba yeye ni meneja wa kwanza. Ni Babu Tale Mkubwa Fella, of course, mpaka nimeanza kukumbuka na bwana kosea. Ni Mkubwa Fella, yeye ndo meneja wa kwanza nchini Tanzania kumeneji wasanii. Ametoka kuilalamikia serikali, haijawahi kumpa awadi au tuzo yoyote ya kumshukuru kama akiwa meneja wa kwanza kukuza soko la tasnia ya muziki Tanzania. Ndio maana nikakwambia kwamba una kipi cha kuzungumza kuhusiana na serikali yetu. Maana kama watu wakubwa hawa ambao wana manage wasanii wakubwa wanalalamika kuhusiana na serikali kwamba kwa nini isitoe kitu fulani kwa mtu fulani. Kwa wewe ukiwa kama msanii una kipi cha kuzungumza? Je, serikali inatakiwa itoe mchango upi kwenye tasnia yetu ya muziki ili mradi ukue?
Ni swali gumu lakini inabidi nilijibu. Kama nilivyo, narudia tena kwamba viongozi wapo ambao wanasupport na wapo ambao hawasupport. Na katika viongozi usikute wengi wanaona lakini wanapuuzia. Unajua kuna ule au hawakufikirii kabisa kwamba yupo mtu fulani anafanya kitu fulani kikubwa ambacho kinajenga nchi yetu, kinajenga Tanzania, kinakuza pia lugha yetu. Hawaoni hicho kitu, lakini na imani kama Mwenyezi Mungu kakuandikia ipo tu. Haenda kama utalalamika, utaongea hivi, utaongea hivi, kama Mungu kaamua kukupa atakupa tu. Kama tuzo yako ipo, ipo tu. Ipo siku tu mtu atajitokeza tu. Huko kwa serikalini huko ambako unalalamikia huko, yupo mtu one day.
Mara ya kwanza unapostiwa peji kubwa kama Konde Gang, ulijisikiaje mzee wangu?
Nilikaa kwanza ndani nililia sana siku hiyo. Nililia. Nilimsikia kwanza alianza Dijalo Alungu kaniposti. Dijalo nilikuwa namfuatilia toka mtoto mimi. Basi sasa nikawa najiuliza hivi kweli na ni yeye au naota? Afu ilikuwa usiku. Naamka asubuhi nakuta EFM. Nimekaa mchana saa 5:05 napigiwa simu na mtu kutoka Morogoro. Wewe tumeona Konde Gang. Uongo. Nikaingia Konde Gang kweli nikakuta. Ya kweli hapo, alafu na tiketi pia nimeandikiwa pale tiketi. Bro, nilienda kwanza ndani nikajifungia kwanza. Nikawaza, nikawaza, nikamuomba Mungu afu nikalia sana.
Haja akiwa akaunti ya Konde Gang kweli.
Hey, we, yani nani kubwa kabisa kama hii afu nishapambania kwenda kule mara kibao.
Hapa dunia nzima ya Tanzania nzima imeniona.
Imeniona hapa mwanangu, yani inakuaje? Sema tu alichokuja kuniua kunitagi.
Jina walikuwa hawajui mzee.
Hicho ndo ambacho waliniua zaidi. EFM nao kunitagi, lakini EFM wananisupport sana. EFM naona yani wananiposti sana, nawashukuru sana sana sana.
Kuonekana tu sura pale mojawapo ya
Akaja kuna sister anaitwa Feti, huyu DJ Feti. Na akaniposti na akaongea pale yake. I say bro, yani nikajikuta faraja ya moyo inakuja. Inakuja yenyewe. Kwamba nikasema kweli. Na kuna watu mashabiki ambao wananiombea mema, kuna watu ambao wananiombea mabaya, lakini dua njema zinajibiwa. Ya, zinajibiwa kweli. Naona kabisa kwamba Feti akaniposti, akaja Jimmy Mafufu akaniposti, akaja ndo huyu mheshimiwa naye ndo kama mara mbili hivi kaniposti. Nimekaa kidogo Clouds akaniposti. Nikaona afu Clouds ndo nilikuwa na amnayo sana. Japo sasa hivi bado kuna media hiyo ambayo naitamani, lakini na imani nitaingia.
watu wakikuposti sana wanasemaga ni chanzo cha kuwa na endorsement kama msanii, yani cha kupata madeals mbalimbali. Tangia uanze kuposti na hizi media zote ambazo zimetaja na hawa watu wakubwa ambao tumewazungumzia, kuna endorsement au madili yoyote ambayo yameshakuja kwako kwa ajili ya kusaini labda ufanye tangazo la kitu fulani?
Wanakuja tu wale matangazo yale kwamba wewe naomba nitangazie tangazo langu, sijui nguo utanifanyia shilingi ngapi? Sasa mimi
Yale bado hajakuwa ni target yako.
bado yani nakataa kwa sababu bado yani bado sijafikiria. Yeah. Japokuwa naweza nikafanya, lakini sasa inabidi sasa nijue kwanza mwisho wake inakuwaje. Yeah.
Ukiwa kama mwanaume, unadhani kwamba mwanaume akikimbiwa na mwanamke inakuwa inaleta maana gani? Mwanaume akikimbiwa na mwanamke katika mahusiano au katika ndoa inaleta maana gani kwa huyo mwanaume?
Inaleta maana gani? Kuna maana nyingi hapo.
Moja, mwanamke anapenda sana mwanaume rijali.
Bwana, hiyo sio rijali, kuna vitu havijakamilika kwenye rijali sasa.
Unaweza kukuta yeah, kuna vitu hajakamilika. Pia mwanamke anapenda sana kufikishwa. Na maana umeshaelewa, sijui mlima Kilimanjaro. Anapenda sana vitu hivyo. Unakuta hamfanyii. Na hisi ndio huo kwenye ulijali huko. Alafu pia mwanamke anapenda sana wanasema kufanyaje?
Kumjali au ndio
Kumjali, ya, umjali. Lakini akishaona hivyo kwamba afu akatokea mchizi anamuelewa, afu anamjali kuliko hata mchizi anayekaa naye, kwani asikukimbie? Akifikiria maskini. Kuna wanawake
hivi ni vitu ambavyo umevizungumza sasa. Ile ni aina ya vitu.
yes, sawa.
Maana ya huyo mwanaume inakuwa maana gani? Huyo mwanaume kapungukiwa hivyo vitu. Kwa hiyo ajali wala amfikishi mwanamke wake.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume anaitwaje sasa?
Dume suruali.
Kashindwa kuhudumia.
Yeah, sometimes unaweza kusema hivyo ni dume suruali. Japo yeah.
Fina ameimba, kuna ngoma yake ya Singeli ambayo of course nimemsahau mtu ambaye alimshirikisha katika hiyo ngoma, lakini kuna kipande kimoja ambacho ameimba, kama hujamhudumia mpenzi wako utakimbiwa kama Haji Manara. That's why nikataka kukuuliza hili swali kwamba huyu mwanaume anayekimbiwa na mwanamke anaitwaje? Kwa maana kwamba tunakumbuka takriban wiki kadhaa zilizopita nyuma tulimwona Haji Manara alienda Dubai na mke wake, wake zake wote wawili. Aliongozana na kundi la WCB, Diamond Platnumz, sijui alikuwa Babu Tale, nakumbuka alikuwa Baba Levo, wengi wengi kidogo aliongozana kwenda Dubai. Lakini walipofika Dubai kuna migogoro ikatokea kifamilia kati ya Manara na mke wake Rushaina. Akakimbiwa bwana. Manara anasemekana kwamba alikimbiwa au aliachwa na nani? Na Rushaina. Sasa nadhani nijue kwamba Manara, wewe unadhani kwamba kwa nini Rushaina alimkimbia Manara? Hizi sababu ambazo umezizungumza hapa nilizokuuliza swali la kwanza kuhusiana na huyo mwanaume ambaye amekimbiwa na mwanamke anaitwaje? Huenda zikawa ni chanzo kwa Manara kukimbiwa na mke wake.
Hiyo ni siri ya kambi. Hatuwezi jua chanzo nini. Kama mwanamke alikubali kutoka Tanzania mpaka akaenda huko, afu kufika huko akafanya mambo mengine. Huenda haikuwa riziki. Huenda aliforce.
Huduma zilikuwa hazijitoshelezi kama alivyosema Fina.
Yeah, huenda ikawa, maana sometimes unajua bro tunaishi na wake za watu. Unajua unaweza kuwa unakaa na dem lakini akawa sio dem wako. Yeah, huenda akawa sio wake. Mimi naamini hivyo.
Huenda kamuoa kabisa mke wa ndoa jamani, unaweza sio vipi, kuna nini hapa?
Bro, amini ninachokwambia. Unaweza ukamvalisha hadi pete. Kwani Harmonize na Kajala ilikuwaje? Sio ishavalishana hadi pete wale. Lakini wameachana.
Na sababu zao za msingi.
Kuna sababu zao za msingi. Ina maana kwamba huenda akawa haikuwa riziki yake. Yaani huenda haikuwa riziki yake. Sio kwenye pesa tu, hadi kwenye wanawake ipo. Wewe unaweza kuwa unakaa na mke wa mtu. Mimi naweza nikaa nakaa na mke wako wewe. Lakini sio wa kwako. Yaani huishi naye.
Kwanza mfano life hii.
Huishi naye. Lakini mimi nakaa na mke wako, kesho mnakutana ndo kwa unakuta sasa ndo yule mkeo ambaye sasa ndo mnajenga naye maisha, unafika naye mpaka hivyo. Yeah.
Okay. Turudi kwa Baba Levo. Baba Levo bwana, Namalizia tu ya Baba Levo. Turudi kwa Baba Levo kidogo tuzungumze. Tumeona Baba Levo aliposti picha ya kwanza, alisema kwamba Diamond sasa hivi unatakiwa upunguze watu. Mtu wa kwanza ambaye alimtarget Baba Levo alikuwa Mwijaku. Karibu wa Mwijaku na Baba Levo tukiuona ni washikaji sana. Unadhani kwamba Baba Levo labda anamuonea wivu Mwijaku kuwa karibu na Diamond, huenda labda zile endorsement au yale matangazo ambayo Diamond anampa Mwijaku, huenda labda Baba Levo akahitaji peke yake, ikawa ni naweza kuzungumzia ni roho binafsi, yani roho binafsi ambayo amezungumzia au roho mbaya binafsi ambayo amezungumzia pale. Unadhani kwamba Baba Levo alichokizungumza hichi kumfukuza au kuondoa ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku, kwamba akidai Mwijaku anamtukana sana Diamond, huenda labda ikawa sababu ya endorsement ambazo anazozipata, labda kuna wivu wote unajionea.
Hapo sasa kuna mengi. Unaweza kukuta pengine Diamond katokea kumuelewa sana Mwijaku, ndio maana anampa issue nyingi. Au la, utakuta Mwijaku kamzidi ujanja Baba Levo, japo Baba Levo ni muongeaji sana. Lakini unaweza kukuta pengine licha ya uongeaji
Elimu. Hapo nasemaga kuna elimu sasa hapo. Kuna mmoja mwenye elimu afu kuna mmoja anatumia maneno.
sasa unaweza kukuta pengine Mwijaku kamzidi kuna vitu. Sasa ili kumharibia huyu inabidi sasa nipambane na nani?
Na baba mwenyewe ambaye sasa naweza kusema ni bosi.
Anajipendekeza. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema kwamba Baba Levo anajipendekeza kwa Diamond.
Sasa yeah, lazima kujipendekeza sometime. Yeah, unaweza kuta pengine anajipendekeza kweli kwa sababu unapotafuta ugali haijalishi mwenzio anapata au anakosa, mradi wewe upate. Kwa hiyo yeye anachoforce yeye apate. Ndio maana anaharibu huku ili ajenge huku.
Okay. Kwa haraka haraka, msanii gani ambaye wewe Tanzania hapa anakuvutia?
Msanii ambaye ananivutia
Wa kwanza sema huyu bwana nikimsikizaga ngoma zake natamani niimbe tu muda wote hizi hizi ngoma.
Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa nini Harmonize na sio wengine?
Yaani wasanii wote mimi naimba nyimbo zao. Wote, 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 wote.
Lakini Harmonize mara nyingi ndio naona.
Lakini Harmonize yani kidogo, yani nyimbo zake huwa nazipenda kwa sababu zinakuwaga na ujumbe ambao hata mtu ukikaa hata na baba na mama sometime unakaa unasikiliza. Japo wasanii wote wanatoa hizo nyimbo, kuna baadhi ya nyimbo ambazo huwezi kukaa na baba na mama ukasikiliza, kuna baadhi ya nyimbo unakaa na baba na mama unasikiliza fresh.
Msanii gani ambaye nyimbo za baba unaweza kukaa baba na mama wakazisikiza, na msanii gani ambaye huwezi kusikiliza nyimbo zake ukiwa na wazazi wako wote wawili?
Asiwezi kumpoint msanii kwa sababu kila msanii huwa anatoa, yani hizo nyimbo zipo kwa wasanii wote. Yaani kuna wakati unakuta mtu anatoa nyimbo ambayo hata huwezi kukaa na mzazi ukasikiliza. Ya lazima kama unataka kusikiliza nyimbo basi utoke nje. Ukasikilize, ukimaliza utarudi ndani. Lakini katika wasanii tena kuna nyimbo ambazo wanatoa nyimbo nzuri ambazo unaweza kukaa na mtoto, baba, mama mkasikiliza fresh. Yeah.
Kuna ngoma ambazo au kuna video ambazo zinashindanishwa sasa hivi. Kuna ngoma ya Diamond Platnumz ambayo yatapita. Hii ngoma imetoka juzi kati lakini inafanya vizuri. Kuna ngoma pia ya Harmonize inaitwa Wote. Mule ndani bana na mwanadada mmoja anaitwa Feza Kesi. Ile ngoma bana, watu wengi ambao wako na mahusiano inaumiza sana kichwa kutokana na zile short moment au short moment ambazo zipo katika mule kwenye ile video. Ni ngoma ipi ambayo video ipi ambayo imekuvutia kati ya Yatapita au Wote?
Diamond Platnumz.
Yatapita.
Ile video ni kubwa.
Yes.
Video ni kubwa afu kafanya uhalisia, unajua ule uhalisia kwamba yani mtoto kukaa ukiangalia unatamani urudie tena. Ile video ni kali. Yeah.
Kwa hiyo hapo kwa mwaka huu unaweza kusema kwamba Yatapita ndio best video yangu kwa sasa.
Yaani ile video mimi naielewa tu. Naielewa. Japo sichagui, mimi naangalia video zote lakini sichagui, lakini ile video Diamond kafanya. Kafanya kweli. Yeah.
Unadhani kwa nini vijana wanaumizwa kwenye mapenzi?
Hiyo iko pande zote mbili. Mwanamke au mwanaume.
Unadhani kwa nini sasa wanaumizwa?
Kwa nini wanaumizwa? Hiyo bwana mimi naona kama inatokeaga tu. Kwa mtu yoyote, uwe nazo uwe una uwe, yani hivyo tu inatokea tu. Hiyo inatokea tu.
Hivi kati mpenzi wako akiamua kukuacha, ni bora kuambia ukweli au kudanganya kuache kidogo kidogo? Ni ipi inauma hapo?
Bora nichane ukweli, nitakaa kwa muda nitamsahau, kuliko aniache kidogo kidogo kwa sababu lazima atakuwa anang'ata.
Kwa bora hata kuache moja kwa moja.
Bora tu aniambie wewe mwanangu tuachane.
Okay.
Nitakaa sawa, nitalia, nitaumia, nitateseka, kweli nitaumia. Lakini mara 10 kwa sababu nitakaa kwa muda nitamsahau.
Umesema kwamba akaunti yako sasa hivi imekuwa. Kuna vijidada ambavyo vinakufuata DM. Kuna vitu gani ambavyo vinakuuzi kwa wadada ambao wanakujaga DM kwako?
Wengi mablaza.
Kwa wadada ambao wanakujaga DM kwako ukiachana na maplaza, kitu gani ambacho kinakuuzi?
Madada.
Hawakufuati kabisa.
Hawe.
Blaza una nyota kabisa wanawake.
Sina hiyo nyota yani toka nipo hivi. Sina hiyo nyota hiyo.
Kweli lakini.
Zaidi ya mamangu.
Okay. Kama bado hujasubscribe, huja comment, nadhani umesikia story nyingi ambazo tumepiga hivi sasa. Unaweza kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa QTV Tanzania. Nilikuwa na Maze Boy, sijui nikuachie mic kidogo, unipe vitu fulani hivi, sijui nifunge, sielewi yani hamna bwana, hebu tupe kidogo. Hii mic shika wewe sasa hivi nakuachia, yani ni ya kwako. Yani funga kuanzia kipindi mpaka kwenye vocal.
Unalinga umepima, ai, utajijua huu mwaka utachina, sulileta punyango au kaukwe kunitishia, unaondoka unaondoka kama daradara za Kariakoo, inatoka inatoka hadharani unanisusia, kuropoka ropoka kama domo lako shimo la choo yanakutoka na kwa taarifa kwa siwezi kuanguka, maana nishapata pa kuegemea.
Mwangalie yule jamaa.
Mnapendwa Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, yani najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mara nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha, ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa mwonekano. Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba mbara mwezi, kaumba nafsi kaumba wivu, akayaumba na mapenzi. Na kukuacha sidhani, siwezi jaribu, maana penzi kwa mzani, umenizidi maumivu, shika vyema usukani, twende taratibu, baada ya tuta baby koleza gia, we mtamtam kama pipi, na kuita switi aloterote, fundi kwenye kwichi kwichi, shepu vipi kama rote, vichecheni shadiriti, sitaki chiti, kama itatokea siku umenimisimie, namba yangu ile ile, naomba unipigie. Kama ukipata muda unitembele, si kwa ubaya ila hali tu unijulie. Nimeyakubali maamuzi yako, sitaki tena kukusumbua. Naheshimu sana mapenzi yako, sitaki kukuharibia. Mnapendana na bebi wako, paka wivu nasikia. Namisi sana mapenzi yako, tamani ungenirudia. Sitaki kusema mengi, japo moyoni naumia. Wengine wanafaidi mapenzi unayompatia. Oh, na misi vingi mapenzi unayajulia. Nimeichezea shiringi, mapela wameikwapua. Wanasemaga dunia ina mapambo yake, kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka, nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo lake. Harabani nakoma kimwana, mwenye sifa ya upole, hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana. Kweli nimezama, tafadhali niokoe mama. Nikifikiria dunia huwaga sipati jibu.
Tupe jingo mzee wangu, tupe jingo, tupe jingo. Waambie wasahau kusubscribe kwenye